Baadhi ya wananchi na abiria kutoka mikoa ya Geita, Kagera, Kigoma, Mwanza na Shinyanga wanaotumia barabara ya Kigoma hadi Nyakanazi mkoani Kagera wameiomba serikali kuongeza kasi ya ujenzi wa barabara ya kilomita 50 kwa kiwango cha lami kuanzia eneo la Kidahwe hadi Kasulu mkoani Kigoma ili kupunguza adha ya usafiri katika kipindi cha mvua za masika. Wakizungumza katika mahojiano na TBC, wananchi hao wamesema katika kipindi hiki cha masika barabara hiyo imekuwa haipitiki kwa urahisi na hivyo kusababisha kukwama kwa magari na baadhi ya abiria na wakati mwingine abiria kulazimika kulala njiani. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma anasimulia zaidi.
Ule usemi wa wahenga usemao kuwa kufa kufaana ndio ambao umekuwa ukitumika wakati mwingine magari yanapokwama, ambapo baadhi ya wananchi ambao hujitolea kutengeneza angalau kipande kidogo cha barabara wamekuwa wakitoza kati ya shilingi 500 hadi 2000 kutegemeana na ukubwa wa chombo kinachopita. Shughuli ilikuwa ni pevu kwa gari lililokuwa likisafirisha fedha. Maeneo ya kijiji cha Rusesa na Muzie wilayani Kasulu ndiyo yanayotajwa kuwa ni korofi, ambapo magari mengi ya mizigo na mabasi yamekuwa yakikwama.
Shida ndio tunaipata ndio kama hii, magari tunanasa njiani, tunachimba, tunalala, magari yanaharibika.
Hiyo tunapata adha kubwa sana, kama hivi mnavyotuona, tunakwama njiani, magari hayapiti, magari mengine ndio haya kama mnavyoona, mheshimiwa anataka na kuanguka chini kwa sababu ya barabara yetu kuwa mbovu.
Tunasumbuka sana muda wote, tunapa safari tunaishia njiani kwa sababu ya kukwama.
Unapofanya ujenzi, hakikisha pale unapokuwa umejenga unahakikisha kwamba panakuwa panaweza kupitika, na kama pakiwa hapawezi, basi tengeneza alternative nyingine kwa pembeni ili gari ziwe zinaweza kupita.
Rais jamani, atusaidie tupate usafiri ambao umeeleweka na ambao ni rahisi na ambao ni salama kama ilivyo Tanzania, nchi ambayo ina usalama wake.
Tunasafiri tukiwa na wagonjwa na tunakuwa tunaenda huko kufuata matibabu, hasa tunapokaa hapa njiani na tunakuwa tuna watoto, kwa hiyo inakuwa inatuongezea hata shida kiafya.
Je, barabara ya kutoka Kigoma hadi Nyakanazi mkoani Kagera ina umuhimu upi kiuchumi na kijamii?
Ndo tunayoitegemea hii njia, inasafirisha mizigo kutoka Mwanza, kutoka sehemu mbalimbali.
Kuna mafuta sawa, yani ni mambo mengi tu yani ambayo inatusaidia hii barabara.
Ili kupunguza adha kwa abiria, kaimu meneja wa wakala wa barabara mkoani Kigoma, Mhandisi Agostini Ifashe, ambaye ametembelea maeneo mbalimbali ya ujenzi wa barabara, anasema tayari ameshatoa maelekezo kwa mkandarasi mshauri wa kampuni ya Deutsche Limited kutoka Dar es Salaam.
Makarabati karibu mengi yameshajengwa tayari. Ushauri tunaotoa kwa mhandisi wetu mshauri ni amsimamie mkandarasi aya drain yale maji, yani aya pump out, alafu aweze kujaza material yanayohitajika kulingana na mkataba, kwa sababu diversion wakati huu wa masika ni tatizo kupitika.
Tulikuwa tumeshajenga makalvert tukaweka njia ya kuchepushia, lakini kwa bahati mbaya zile njia sio zinaleta utata wa kwamba magari yanakwama. Tutatoa maji tutayafukia ili magari yaweze kupita kwa juu.
Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.